Jamani, bado katibu wa CCM na mtendaji wa kata hawajapewa toka jamani, kwa mheshimiwa makofi.
Naomba picha, naomba picha, naomba picha.
Naomba picha, naomba picha kwa mheshimiwa. Familia hii, familia mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa. Mtendaji huyo jamani, mtendaji cheka alivyonenepa afya yake. Katibu, katibu hongera sana. Kwanza linga afya, si pesa, linga afya. Cheka ulivyovimba. Ah, kweli Morogoro nzuri. Uondoki. Afe kipa afe beki. Jamani mtendaji huyu. Hongera madam, hongera sana. Ubarikiwe, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Haya wewe mtoto.
Vunja, vunja. Sasa naomba tumsikize mwekezaji tajiri kabla hajamkaribisha mkuu wa wilaya, lakini naomba niwakumbushe tu, nayezungumza hapa naitwa DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, mkazi wa Morogoro. Makofi kwangu. Lakini ni balozi hai kutoka Silent Ocean, Simba wa Bahari. Sasa hivi tumekuja na kampeni, anasema ukiagiza hujapoteza.
Watu wamekuzimia maiki, umezidi uongo. Watu wa Morogoro hawakutaki, mnafiki. Mama Samia oye! Mama Samia oye!
Naomba usikivu, naomba usikivu.
2025. Mama Samia oye!
Tulia basi, tulia basi.
Mama Samia oye!
Anayezungumza hapa anaitwa DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, mkazi wa Morogoro. Makofi kwangu, makofi kwangu. Mimi ni balozi kutoka Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Jamani, leteni fulana, leteni fulana tu hapa wananchi.
Tumekuja na kampeni tunasema kuwa tulia basi.
Leteni fulana, hujaambia uje kutangaza kampuni yako hapa.
Eh bwana, Silent Ocean
Tuko Vunja Bei. Vunja Bei oye! Vunja Bei.
tunasafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania, kutoka Uturuki kuja. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya, agiza bidhaa zako, then utaingia kwenye draw ya kushinda zaidi ya zawadi. Kuna gari aina ya Harrier, lakini kuna boda boda, kuna guta, zote unaweza kushinda kutoka Silent Ocean, Simba wa Bahari. Silent Ocean, Simba wa Bahari. Silent Ocean, Silent Ocean, Simba wa Bahari. Silent Ocean. Mheshimiwa Vunjabei, naomba nikukaribishe sasa uweze kuzungumza na wananchi. Karibu sana.
Leo nimekuheshimu sana. Sije tena kwenye matamasha yetu. Sawa? Hapa tunatangaza Vunja Bei, anatangaza kampuni.
Mpe mic
Jamani, bado katibu wa CCM na mtendaji wa kata hawajapewa toka jamani, kwa mheshimiwa makofi.
Naomba picha, naomba picha, naomba picha.
Naomba picha, naomba picha kwa mheshimiwa. Familia hii, familia mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa. Mtendaji huyo jamani, mtendaji cheka alivyonenepa afya yake. Katibu, katibu hongera sana. Kwanza linga afya, si pesa, linga afya. Cheka ulivyovimba. Ah, kweli Morogoro nzuri. Uondoki. Afe kipa afe beki. Jamani mtendaji huyu. Hongera madam, hongera sana. Ubarikiwe, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Haya wewe mtoto.
Vunja, vunja. Sasa naomba tumsikize mwekezaji tajiri kabla hajamkaribisha mkuu wa wilaya, lakini naomba niwakumbushe tu, nayezungumza hapa naitwa DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, mkazi wa Morogoro. Makofi kwangu. Lakini ni balozi hai kutoka Silent Ocean, Simba wa Bahari. Sasa hivi tumekuja na kampeni, anasema ukiagiza hujapoteza.
Watu wamekuzimia maiki, umezidi uongo. Watu wa Morogoro hawakutaki, mnafiki. Mama Samia oye! Mama Samia oye!
Naomba usikivu, naomba usikivu.
2025. Mama Samia oye!
Tulia basi, tulia basi.
Mama Samia oye!
Anayezungumza hapa anaitwa DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, mkazi wa Morogoro. Makofi kwangu, makofi kwangu. Mimi ni balozi kutoka Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Jamani, leteni fulana, leteni fulana tu hapa wananchi.
Tumekuja na kampeni tunasema kuwa tulia basi.
Leteni fulana, hujaambia uje kutangaza kampuni yako hapa.
Eh bwana, Silent Ocean
Tuko Vunja Bei. Vunja Bei oye! Vunja Bei.
tunasafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania, kutoka Uturuki kuja. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya, agiza bidhaa zako, then utaingia kwenye draw ya kushinda zaidi ya zawadi. Kuna gari aina ya Harrier, lakini kuna boda boda, kuna guta, zote unaweza kushinda kutoka Silent Ocean, Simba wa Bahari. Silent Ocean, Simba wa Bahari. Silent Ocean, Silent Ocean, Simba wa Bahari. Silent Ocean. Mheshimiwa Vunjabei, naomba nikukaribishe sasa uweze kuzungumza na wananchi. Karibu sana.
Leo nimekuheshimu sana.
Sije tena kwenye matamasha yetu. Sawa. Hapa tunatangaza Vunja Bei, anatangaza
Mpe mic Za hapa basi Vunja Bei atatutambulishia wageni wake, wenyeji wake ambao wako hapa. Karibu Vunja Bei.
Morogoro oye! Morogoro safi! Mimi nasikitika sana kwamba tumechelewa kuja Morogoro. Nitakiwa tuje mapema sana. Tunaomba mtusamehe kwa hilo. Lakini tayari tupo na niwaambie kitu kimoja. Hatujawahi kutoa ofa kubwa kama tulioitoa safari hii Morogoro. Watu wote walio hapa, kama una shilingi 5,000 unapata nguo. Wadada tumeamua kuwafanyia free, unatoa na topu tatu tunakupa kwa shilingi 10,000, na kama unataka jeans ya aina yoyote ni shilingi 10,000. Na kuna watu kuingia wale wa kwanza pale juu, tutakaporuhusu baadaye watu kuingia, tutatoa zawadi na zawadi nitatoa mimi mwenyewe. Na kutakuwa kuna zawadi hapa, na baadaye usiku tutakuwa tuna show pale Samaki Sport, pia pale tutatoa zawadi nyingi sana. Lakini kabla sijasema yale ninayotaka kusema kidogo, naomba kwanza nimuite mwenyekiti wa CCM wa wilaya awasalimie tu kwa ufupi, kwa sababu najua mshachoka, mmekaa muda mrefu. Mwenyekiti, watu wako hawa, ningefurahi tu wasikie hata sauti yako kidogo tu. Najua wenyewe wanasiasa.
Vunja Bei oye! Vunja Bei oye! Waongeze zawadi hao. Mimi waongeze zawadi. Waongeze zawadi vijana. Kwenu vijana nimewaambia zawadi na mambo mawili. Jambo la kwanza, nani aliyojiandikisha? Nani aliyojiandikisha? Nani aliyojiandikisha? Wanasema wamejiandikisha wengi na wengine watakwenda kujiandikisha. Kwa kweli, ongeze zawadi. La pili, mbunge wenu anawasalimia sana, ingekuwa wewe hapa. Lakini salamu Mr. Vunja Bei, mbunge wa jimbo hili anasema hivi, amenipigia simu asubuhi. Nilimwambia leo kuna function kubwa, kijana wako Fred Ngairo Vunja Bei anafungua duka manispaa ya Morogoro. Alichosema, kwanza umechelewa kuja Morogoro, duka hili lilihitajika miaka 5 10 nyuma. Kwa sasa kwa kasi ya utekelezaji wa ilani ya Mama Samia kuhusu SGR, tunapokea wageni wengi sana manispaa ya Morogoro. Wanahitaji sana manunuzi ya nguo mpya, viatu vipya na mahitaji mengine yote mapya. Una wateja wengi wa ndani, wateja wengi wakuja kufanya utalii kila wiki. Kama leo watakuja kukunga mkono. Na mimi nikuhakikishie, watu wa Morogoro sio wachoyo. Umekuja kuwaomba nasi tumeitika. Baada ya mwaka mmoja tufungulie branch nyingine. Hii itakuwa itoshi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wapi unapata nguo mpya shilingi 5,000? Asante sana kwa kusimamia.
Asante sana mwenyekiti.